Shukrani kwa wewe ambaye umeamua kuichagua Icon TV, lakini pia kuifanya ndio sehemu yako bora zaidi ya kuweza kukupa habari. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe. Kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, kibofya utakuwa umesha kuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini karibu sana na nakukaribisha kwa mara nyingine. Tuko na mgombea wa urais ambaye ametia nia kwa ajili ya kutaka urais 2025 kwenye uchaguzi mkuu kupitia chama cha ACT Wazalendo, ni ndugu Dorothy Semu ambaye pia ndio kiongozi wa chama hiki cha ACT Wazalendo. Tuna mambo mengi mazuri tunakwenda kuzungumza naye, lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na nia yake ya kutaka urais. Unaendeleaje kwanza?
Asante, nashukuru Icon TV.
Nimefurahi kukuona.
Mimi pia naendelea vizuri sana, nashukuru.
Kwanza tuanze haraka haraka, sitaki kukwepesha kwepesha maswali yangu. Unautaka urais wa Tanzania kipindi ambacho mmeweza kuidai katiba mpya tangu mfumo wa vyama vingi uanze kuanza, lakini katiba mpya imeshindwa kupatikana. Lakini chengine mmekuwa mkidai reform kwa ajili ya kutumika kwenye chaguzi zenu, lakini hizo reform mpaka sasa hivi bado hazijapatikana. Unawaaminisha nini Watanzania waende wakakupigie kula hali ya kuwa nyinyi wenyewe bado hamuamini kile ambacho mnakwenda kufanya kwenye uchaguzi huu?
Asante kwa swali zuri hizo. Madai ya katiba mpya yamekuwepo kwa miaka zaidi ya 32 sasa tangu tuanze mfumo wa vyama vingi katika nchi hii. Tulibadili tu kidogo katiba yetu ili tuweze kuruhusu demokrasia ya vyama vingi, lakini hatukuweka mifumo mingine yote pamoja na maeneo mengi ya katiba ambayo yalihitaji maboresho kuhakikisha kwamba mfumo wa demokrasia ya vyama vingi ambao tuliupokea na kukubali utakuwa, utastawi, utaboreshwa na kuendelezwa kwa maslahi mapana ya Watanzania. Vivyo hivyo madai ya marekebisho mengi ambayo tuliyotaka ikiwemo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na marekebisho mengine ya sheria nyingi ili kuhakikisha kwamba kwanza wananchi wanapata haki zao, lakini pia tunaboresha mfumo wa demokrasia ya vyama vingi na tunaboresha utawala katika nchi yetu. Hiyo ndiyo kazi ya kiongozi, hiyo ndiyo kazi ya mwanasiasa, kupokea maoni ya watu wake, kuboresha miundo, katiba, sheria na kanuni za nchi yake na kuhakikisha kwamba vyote vinawekwa katika mfumo na taratibu ambazo ni bora ili kusaidia wananchi kupiga hatua na nchi kupiga hatua. Na ndicho kinachonisukuma kimojawapo kugombea urais, kwamba Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kuongoza nchi hii, kimeshindwa kuwapa wananchi wa Tanzania wale wanaowataka, na mimi natamani niwe kiongozi wa nchi hii ili niweze kubadilisha na kuwapa Watanzania wale yale wanayotaka, ikiwemo uwepo wa uongozi thabiti na bora wa kuendeleza na kuhakikisha kwamba maono walioona waasisi wa taifa hili na ahadi walizozipata watu kwamba uhuru utatuletea hili, utatuletea hili, kweli uakisiwe katika maisha ya leo ya Watanzania. Watu waache kuwa wavumilivu kuwa Watanzania, bali wafurahie kuwa Watanzania, wafurahie kuona matunda ya kufanya kazi katika taifa lao, matunda ya kuneemeshwa na rasilimali za nchi yao, na uongozi huo uende ukabadilishe na kuwapa Watanzania maisha bora na yenye staha.
Una imani na uchaguzi huu, lakini hamna imani na tume hii, tume ya uchaguzi ambayo inakwenda kuwasimamia. Kwa nini Watanzania waende wakapige kura?
Ni muhimu wananchi wakaelewa hakuna chama kilichoko madarakani kitakupa tume huru, hasa chama kama Chama cha Mapinduzi, kwa vile kinajua pale ambapo tutakuwa na tume huru ndicho kitakuwa kinaaga katika nchi hii. Lakini pia wananchi ni budi wakumbuke miaka mingine yote ambayo tumefanya chaguzi zetu 2020, 2015 na huko nyuma 2015 na nyuma 2015, 2010, 2005, sehemu yoyote ambapo mpinzani alishinda uchaguzi ulikuwa ni kwa nguvu ya wananchi na sio kwa umakini au ubora wa tume au namna ambavyo tume ilijiendesha na kuhakikisha kwamba uchaguzi huo unakuwa huru na haki. Kwa hiyo tunataka Watanzania kwanza watambue kwamba uchaguzi ni wa wananchi na sio wa tume. Uchaguzi ni haki ya mwananchi. Mwananchi anakwenda kuchagua kiongozi wa kumuongoza katika miaka 5 ijayo. Lakini vivyo hivyo Ili upate uchaguzi huru na haki katika mazingira tuliokuwa nayo sasa, ni budi wananchi wenyewe wakasimama kwa ajili ya kupata uchaguzi huo na kwa ajili ya kupata viongozi bora haya. Hakuna mtu yoyote atashinda kwa nguvu ya wananchi. Kwa hiyo ndicho tunachotaka Watanzania watuunge mkono, watuelewe na washiriki kuwa sehemu ya mabadiliko. Mabadiliko haya tunayoyapigania, mabadiliko haya ambayo kila mwananchi anayatamani, yataletwa kwa nguvu zetu pamoja. Na tutakuwa tumechelewa sana tukitegemea kwamba mabadiliko haya yataletwa na Chama cha Mapinduzi kukubali maoni, kukubali ushauri, kukubali matakwa ya vyama vya upinzani, kwa sababu wamekuwa wakiendelea kuvikataa kwa miaka 32 sasa, na hawatakubali na hawako tayari kukubali mabadiliko hayo.
Tuamini kwamba bado hakuna mwanga wa kuweza kupata nyinyi katiba mpya, lakini pia tume huru ya uchaguzi.
Sisi tunaamini katiba mpya ni mchakato, na tunaamini tutakapokuwa na bunge imara huko mbeleni, bunge ambalo vyama vya ushindani vimepata wabunge wengi, tutaweza kuinfluence na kusukuma mabadiliko ya sheria na katiba nchi yetu, na tupate sheria na katiba zinazoakisi matakwa ya wananchi na si vinginevyo.
Unadhani ni sababu zipi ambazo ulizonazo zinazoweza kuwavutia Watanzania ili waweze kukuchagua kuwa rais wa Tanzania Oktoba 25 mwaka huu?
Kwanza Watanzania wameniona nikiongoza chama cha ACT Wazalendo katika nafasi mbalimbali. Nimekuwa mtumishi wa serikali kwa miaka 17. Nimepimwa, nimeonekana uwezo wangu, nimeonekana kwamba mimi ni kiongozi mwenye dhamira, ni kiongozi ambayo nimeweza kupata matokeo makubwa kote nilikopita. Lakini pia nimepimwa, sina historia aidha kuwa mla rushwa au vyovyote, hayo makando kando mengine yote sinayo. Kwa mimi ni kiongozi ambayo uwepo wangu kwenye uchaguzi, iwapo chama cha ACT Wazalendo kitanipa ridhaa, ninakuja na a fresh leadership view, yani uongozi mpya ambao ni msafi, haujashikanishwa na mawanda mengine mengine na hizo nyingine nyingine ambazo viongozi wengi huwa wanakuja nazo kutokana na uzoefu mbalimbali ambao waliupata huko nyuma. Lakini pili, nimekitumikia chama cha ACT Wazalendo kwa miaka 10 sasa. Nimekuwa sehemu ya kutengeneza sera bora, sera ambazo zinaakisi mahitaji na matakwa ya wananchi, sera ambazo zinataka kweli kubadilisha maisha wa Tanzania. Kwa swala la pili linalonisukuma mimi kugombea urais na kwa nini Watanzania watuamini, kwa miaka 11 hii tumekuwa tukiongelea namna ambavyo ACT Wazalendo itafanya tofauti na hali iliko sasa. Kwa hiyo ninaamini kwamba wananchi wa Tanzania watanichagua kwa vile watavutiwa na wataona namna ambavyo sera hizi zinaenda kufanya tofauti. Na sera za ACT Wazalendo siku zote zinasimama na mwananchi wa Tanzania. Zinataka kumletea ahueni ya maisha, zinataka kumletea ahueni ya kipato, zinasimama na haki, zinasimama na demokrasia na zinasimama na mabadiliko ya kweli ya kutunza, kulinda rasilimali zetu na kuhakikisha kwamba rasilimali za taifa hili zinatumika kunufaisha Watanzania kwanza.
Wanasema umeingia kutaka kugombea urais kwa mwaka huu ili uweze kupata hisani au uteuzi kutoka kwa Mheshimiwa Rais.
Mimi nimeingia kwenye uchaguzi wa mwaka huu 2025 ni kwa vile ninataka kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania endapo chama changu kitanipa ridhaa na endapo nitawashawishi Watanzania na kunipa kura nyingi za kutosha na sio vinginevyo.
Unadhani ukishinda urais unaweza ukatangazwa?
Sina shaka nitatangazwa. Nitatangazwa kwa vile watakaonipa urais ni wananchi. Na wananchi wakiwa nyuma yangu, kama nilivyosema, pale pote ambapo wananchi wamesimama na kiongozi waliomchagua kwa haki na wakisimama kidete kusimamia haki yao, kujua thamani ya kura yao na kuhakikisha kwamba yule mtu aliyepigiwa kura na kushinda ndio anayetangazwa na sio vinginevyo, siku zote wananchi wameshinda.
Okay.
Chama cha Mapinduzi kimetaja jumla ya wanachama wake, jumla ya zaidi ya milioni 13 ambao walionao wanachama wao. Na natamani kujua chama chenu kina jumla ya wanachama wangapi, na hao wanachama unadhani mnaweza kuwa na ushindani na Chama cha Mapinduzi?
Sisi ACT Wazalendo tumeweka mifumo yetu mizuri sana na mifumo ya kidijitali kwa ajili ya kusajili wanachama wetu, na tumekuwa na hatua nyingi za kuboresha na kuongeza wanachama. Hatua ya mwisho tutaendelea kufunga hiyo hesabu na kujua kwa hakika tuna wanachama wangapi. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kubadilisha wale wanachama ambao walikuwa wana kadi zile za kawaida kwenda kwenye kadi za elektroniki. Kwa hiyo wote wameshahamia na kusajili wanachama wengine wengi. Kwa hiyo hilo la idadi kamili ya wanachama litatolewa na katibu mkuu wa chama siku si nyingi, wakati tumefunga na kusafisha mifumo yetu na kujua katika michakato yote tuliofanya ya kusajili wanachama wapya, kushawishi wanachama wapya, tumefikia jumla kuu ngapi.
Okay, nadhani kwa idadi ya wanachama mlionao mnaweza kuleta ushindani kwa Chama cha Mapinduzi?
Tunaweza kuleta ushindani kwa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ufahamu kwamba wapiga kura tumeambiwa sasa hivi ni milioni 34. Kwa hiyo bado tuna watu wengi ambao tukiwashawishi wakivutiwa na sera zetu watatupa kura. Na sio lazima kwamba kwa vile tu mtu amejisajili kuwa mwanachama wa chama kingine akivutiwa na sera zetu hatotupigia kura. Kwa hiyo tunaamini tutafanya ushawishi wa kutosha kuhakikisha kwamba kura za chama cha ACT Wazalendo zinakuwa nyingi na zinakuwa kura za ushindi.
Okay. Nimemsikia makamu mwenyekiti kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wao wana kauli mbiu ya no reform no election. Lakini akiwa kwenye ziara alizungumza kwamba wanaodhani kwamba uchaguzi unawezekana wamenunuliwa na Chama cha Mapinduzi. Natamani kusikia kauli yako juu ya hili. Wewe ni mmoja kati ya ambao kupitia chama chenu mnakwenda kushiriki kwenye uchaguzi na bado mnaamini kwamba inawezekana kupitia uchaguzi.
Sisi kama wana ACT Wazalendo tunafanya siasa za demokrasia na ni waumini wa siasa za ushindani. Kwa hiyo tunasema unapotaka kuwa mwanademokrasia, itendee haki demokrasia kwa kuruhusu utofauti wa mawazo na ukinzani wa mawazo. Sisi tunasema tunasimama kwa ajili ya kuleta mabadiliko na tunashiriki uchaguzi kwa kujiamini kabisa, tukijua kwamba tukifanya kazi yetu kwa usahihi, tukishawishi wananchi watatupigia kura. Kususia uchaguzi, kuzuia uchaguzi, hayo ni maelezo tu. Na sisi tunaona uchaguzi sio mali ya vyama, tunaona uchaguzi kama mali ya wananchi, kama mali ya Watanzania. Tunathamini ile kura ya mwananchi wa Tanzania. Na tumetoa sababu, tumeona jinsi ambavyo pale watu waliposusia uchaguzi madhara yalienda akawa mabaya zaidi, kwamba vyama hivyo vilivyosusia uchaguzi viliwapa nafasi kubwa vile vyama ambavyo viko na vinakandamiza wengine kupata mamlaka makubwa na tena kwenda mbali na kubadilisha sheria na sheria za nchi zikawa ngumu zaidi hata kufanya kazi baada yake. Tumeona mfano wa Zanzibar baada ya kususia uchaguzi mwaka 2015 kilichotukia ndilo Baraza la Wawakilishi ambalo lilienda kupitisha sheria ya kuwa na kura ya siku mbili. Tumeona uchaguzi wa serikali za mitaa pale ambapo wapinzani wa Tanzania walisusia uchaguzi, Chama cha Mapinduzi kilienda na kupata 100% ya viongozi wa serikali za mitaa. Haikupepesa macho na iliendelea kufanya hivyo kwa miaka mingine mitano. Kwa hiyo hakuna faida yoyote ya kususia uchaguzi. Dawa ni kuwashawishi wananchi, kuongea nao, kutangaza sera zetu na kutumia jukwaa la uchaguzi kuelezea jinsi ambavyo chama kilichopo madarakani kinatumia vibaya mamlaka yake na madaraka yake na kupoka haki za viongozi, za wananchi kuchagua viongozi wake. Tunakwenda kutumia jukwaa la uchaguzi kama jukwaa la kuleta mabadiliko katika nchi yetu.
Mmesema kwamba mnakwenda kuzuia mbinu zote chafu za Chama cha Mapinduzi zinazofanywa na Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi huu wa 2025. Na natamani kujua ni mbinu gani hasa ambazo nyinyi mnakwenda kuzitumia kwa ajili ya kuzuia hizo mbinu chafu ambazo mnazozitumia.
Mbinu ni nyingi, tukianzia tu idadi ya wapiga kura, namna ambavyo wanaweza kuja na takwimu tofauti tofauti kuhusu vituo. Kwa hiyo tunajua idadi, tunakwenda kwa takwimu, Tutaongea hayo pale watakapoachia takwimu zao ili tujue kwa hakika tuna watu wangapi eneo gani. Kwa vile pia tuna sensa ya watu na makazi ambayo tumeifanya mwaka 2022. Tumefanya utafiti wetu na tukaona namna ambavyo Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikiongeza idadi ya wapiga kura kwenye maeneo mengi na kutumia hiyo halbaki ya kuwa na wapiga kura wa ziada kuiba na kujiongezea kura. Tunaona pia jinsi ambavyo chaguzi zote hizi zimekuwa na utitiri wa kura bandia kwenye vituo, na tumeona wanaoingiza kura bandia ni kina nani. Kwa hiyo watu hao hiyo nafasi hawatakuwa nao katika uchaguzi wa 2025. Sisi tumejiandaa vyema kwa uchaguzi wa 2025. CCM watakavyoleta uchaguzi ndivyo na sisi tutakavyopokea na kujibu kwa mapigo yale yale. Ng'ombe atakavyolala ndivyo atakavyochinjwa.
Historia ya chama chenu inaandikwa kwamba kila mgombea wa urais ambaye amewahi kupita ndani ya hiki chama baada ya uchaguzi hakuwahi kubakia, wote wameenda ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Natamani kujua historia hii inakwenda kukuhukumu na wewe.
Mimi sina wasiwasi. Uhai wangu umeshikwa na Mwenyezi Mungu na namshukuru kwa kunipa uhai, na ninaamini nitaishi namna Mungu alivyo nikadiria. Sitaki kujiingiza kwenye labda hali ya kuona kwamba kuna hali ya ubaya, kwa sababu wenzetu waliotangulia mbele za haki ambao waliwahi kuwa wagombea wa ACT Wazalendo walitangulia mbele za haki kwa sababu tofauti tofauti, na mimi naona ni mambo tu ya maisha. Siku ambayo Mungu amenipangia kwamba nitaaga dunia hii, nitaaga kwa furaha na sina wasiwasi, na ninagombea cheo hiki nikiwa najiamini kabisa, nikiamini kwamba nitakwenda kutekeleza wajibu wangu vema endapo chama changu kitaniteua, na nitakwenda kupata kura nyingi za kunishindisha na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hivi ni sawa kuwa chama cha upinzani lakini pia ukawa ni uteuzi, umepata uteuzi kutoka kwa Mheshimiwa Rais?
Mimi sio muumini wa jambo hilo. Mimi naona kwanza tunaleta utamaduni ambao wale watu wanaotaka urais wanapojitokeza wanaonekana kama ni watu wanaotafuta uteuzi kutoka Chama cha Mapinduzi. Sio kweli. Mimi nautaka urais na sio vinginevyo. Lakini pia mimi ni muumini kwamba hapa nilipo nimeomba ridhaa ya wana ACT Wazalendo kunipa nafasi ya kukiongoza chama hiki. Kwa hiyo ni muhimu nikajikita na kuifanya kazi yangu kama kiongozi wa chama mpaka pale nitakapokabidhi chama hiki na cheo hiki kwa kiongozi mwingine ajayo. Kwa hiyo mbele yangu baada ya kazi ya kugombea urais, endapo chama changu kitaniteua, baada hapo nitaendelea na kazi yangu ya kukiongoza chama cha ACT Wazalendo.
Unadhani nini ambacho Rais Samia hajakifanya wewe utakapokwenda kushika hii nafasi utakwenda kukifanya, na ni kitu kikubwa ambacho Watanzania wanakiona?
Kwanza ni swala la uchumi. Uchumi unaotoa ajira nyingi, uchumi ambao utawakwamua vijana wa Kitanzania. Sisi tumebarikiwa asilimia 70 ya Watanzania wako chini ya miaka 35. Hawa ni vijana ambao nguvu zao sasa hivi zilitakiwa zitumike na ziwekezwe kwenye mifumo mbalimbali ya ujenzi wa taifa letu: kilimo, uvuvi, ufugaji, kazi, teknolojia, viwanda na mengineyo. Nitakwenda kuhakikisha kwamba ninafungamanisha sekta zinazozalisha ajira nyingi na sekta zinazozalisha ajira nyingi na sekta ya viwanda, ili tupate ajira nyingi kwa watu wetu. Tuhakikishe kwamba malighafi nyingi zinazotoka katika nchi yetu zinachakatwa na kuuzwa zikiwa tayari ziko kwenye kiwango cha mwisho na ambapo kitaleta fedha nyingi. Lakini nitahakikisha kwamba sekta hizi ambazo tutahakikisha tunazifufua na kuwekeza kwa wingi zinatoa ajira kwa vijana wa Kitanzania, lakini pia kuwezesha mifumo ambayo itawapatia vijana uwezo wa kuanzisha shughuli zao zenyewe na kuajiri wenzao wengi.
Natamani kujua moja la swali langu pia la mwisho. Moja ya vitu vikubwa unaotaka urais wa Tanzania, lakini kipindi hiki tumekuwa tukishuhudia matukio mbalimbali, matukio ya kiutekaji, watu wanauliwa. Nataka kufahamu ukiwa kama mtu ambaye unataka nafasi kubwa kabisa kuwa jemedari wa nchi yetu, unakwendaje kuzuia vitu kama hivi ambavyo sasa hivi Watanzania wakivipigia kelele pia?
Jukumu la kumlinda mwananchi ni jukumu la serikali. Kama serikali inatakiwa ionekane imetimiza wajibu wake kwa haki na kwa utimilifu, ni kumlinda mwananchi wake na kuhakikisha yuko salama, ili mwananchi huyu sasa ajikite kwenye shughuli zingine za kimaendeleo na kujenga taifa lake. Na kwa uwepo wa mambo ya mauaji, utekaji, tunakataa na hali hii haivumiliki. Tunahitaji Watanzania warudi kwenye hali ya kujua kwamba serikali yao inawahakikishia usalama, serikali yao iko tayari kufuatilia, kuunda tume ambayo itafuatilia, itasimamia na kufichua ni nani hao ambao ni watekaji, ni nani hao ni ambao ni wauaji. Itawatangaza hadharani na itawachukulia hatua za kisheria, ikiwemo taasisi mbalimbali ambao wamepewa jukumu hilo na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaamini ni wajibu wa kiongozi wa nchi kutoa ulinzi kwa watu wake badala ya kuachia maovu kama utekaji, mauaji na mengine kama hayo kuchanua na kutoa tishio kwa watu wake. Nitakuwa kiongozi ambaye hilo litakuwa ni sehemu ya kipaumbele changu na ni sehemu ya kuhakikisha kwamba wananchi wanafurahia na kuishi kwenye nchi yao wakijua kwamba serikali yao inawalinda. Kwanza wanawake, ni muhimu tutambue kwamba na sisi ni sehemu ya jamii hii na sisi tunastahili kuwa kwenye meza inayofanya maamuzi kuhusu masuala yote yanayohitajika katika nchi yetu, kisiasa, kiuchumi, kijamii. Na sasa hivi tunakwenda kwenye uchaguzi huu mkuu wa mwaka 2025 ambapo tunachagua madiwani, wabunge na rais. Naamini wanawake tutajitokeza kwa wingi na kwa kuitambua hiyo nafasi yetu kwamba tunahitaji tuwepo kwenye ile meza ya maamuzi. Kwa muda mrefu imekuwa ni wingi wa wanaume na uchache wa wanawake. Sensa yetu inatuambia wanawake wa taifa hili wako 52% na wanaume hiyo iliyobaki. Kwa hiyo hatuna uchache wa wanawake. Na pia wanawake watambue kwamba kwenye chaguzi za kisiasa, kwenye ushindani wa kisiasa, tunapotafuta viongozi wa kisiasa, hii inahusu mamlaka. Na masuala ya mamlaka yanatakiwa kuwekewa mkazo. Tunatakiwa tusukume, tunatakiwa tujifunge mkanda. Hakuna mtu atakupa mamlaka kama zawadi. Ni wajibu wetu kujitokeza kwa wananchi, kunadi sera zetu, kugombea nafasi mbalimbali na kuhakikisha tunashinda. Ingawa najua bado tuko kwenye jamii ambayo bado ina mfumo dume, lakini pia ninaamini wachache waliobakia wanaume na jamii kwa ujumla imeona umuhimu wa kuwa na wanawake kama viongozi, na pia itatambua wanawake bora ambao wako tayari kuwaongoza na kuwaletea mabadiliko kwenye jamii yao. Lakini jingine, mifumo yetu imemwachia vyama vya siasa kuwaleta hao wanawake viongozi kwenye uchaguzi kama huu, kwa sababu ni lazima kugombea upitie kwenye chama cha siasa, udhaminiwe na chama cha siasa. Ni lazima tuisaidie kuijenga na kuiboresha mifumo ya vyama vya siasa ili iweze kutafuta wanawake viongozi, kuwawezesha, kuwategemeza na kuwasaidia kupata stadi mbalimbali za kiuongozi, lakini pia vifaa na mahitaji ya uchaguzi. Uchaguzi ni gharama. Tunapofika kwenye uchaguzi kuna masuala ya kifedha yanahitajika, unahitaji wasaidizi, unahitaji kusafiri, unahitaji kufanya kampeni, unahitaji mawakala. Ni swala ambalo linahitaji uchumi. Na tunajua kwenye jamii zetu za Kiafrika bado uchumi umeelemea kwa wanaume. Mwanamke inabidi ueleze utapata wapi hela, itakuwaje, utafanya hivi hivi na vile. Lakini jamii inapokwenda kutusapoti sisi wanawake tunaoshiriki uchaguzi kwenye nyanja mbalimbali kwa namna nyingine nyingi, aidha kwa nguvu zetu au vifaa au rasilimali fedha au rasilimali watu, inatuwezesha na kutuhakikishia kwamba tunakwenda kwenye ushindani tukiwa imara zaidi. Kwa hiyo jamii iwasapoti wanawake ambao watajitokeza kugombea nafasi mbalimbali, na mazingira ndani ya vyama yaboreshwe kuhakikisha kwamba wanateuliwa wanawake hao wengi, kwa sababu mwisho wa uteuzi anayetambua kwamba huyu aende kuwa mgombea wa udiwani, wa ubunge au urais ni vyama vya siasa. Kwa hiyo ile fikra na mrengo wa kuangalia jinsia na kuwaibua viongozi wengi wanawake Pia inatokana na mabadiliko na muono mpana wa viongozi ndani ya chama. Kwa hiyo ni kuvisihi vyama vya siasa pia vione uwezo wa wanawake na namna ambavyo wanawake wamekuwa wakiaminika na kushinda kwenye nafasi mbalimbali, namna ambavyo wanawake wameaminika na kuongoza vyema kwenye nafasi mbalimbali. Nilivyojiunga na siasa ilikuwa ni kuwa sehemu ya mabadiliko. Na kwa miaka ile nilijiona nitakuwa sehemu ya chama, sehemu ya watu ambao wana mawazo bora ya kuleta mabadiliko ya kudumu katika nchi yetu. Na nilijiona kama sehemu ya kusukuma kuleta hayo mabadiliko. Lakini katika kushiriki kwangu kwenye siasa nilisukumwa na kupewa nafasi mbalimbali za uongozi. Na ndipo ilipozaa kwamba ndoto ya kugombea nafasi za juu ya uongozi ikiwemo urais, na mpaka leo nimechukua fomu na kuomba ridhaa hii kutoka kwa chama changu, na iwapo watanichagua, tunasubiria mkutano mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, nitaifanya kazi hiyo kwa uaminifu, kwa uadilifu na kwa kujiamini.
Muda mchache sana umebakia kuelekea kampeni zenyewe za uchaguzi mwezi wa 8 huko. Bado mnaendelea na mazungumzo na baadhi ya vyama kwa ajili ya kuweza kupata nguvu endapo utasimama kwa mgombea urais?
Sisi tumeifanya hii kazi kwa muda mrefu sasa ya kuzungumza na vyama mbalimbali makini ambavyo tuliamini kwamba tungeweza kuungana na kuboresha hali ya chaguzi. Tunafahamu kwamba vyama vya siasa vilionyesha uimara zaidi pale vilipofanya kazi pamoja. Tuna historia ya Ukawa wa mwaka 2015. Lakini kwa hatua hii tulipofikia, vyama vyote vinafahamu kwamba mezani kwao kuna maelezo ya chama cha ACT Wazalendo na sasa mpira uko kwao. Iwapo watajitokeza kuona kwamba tuendelee, sisi tuko tayari.
Labda la mwisho kabla ya kuelekea huko kufikia kwenye hatua kubwa, naamini kuna wana ACT, kuna Watanzania. Watanzania wanazungumza maneno mengi sana mitandaoni. Huwa anajaribu kusoma mtu akiposti, ukipostiwa picha yako labda watu wanazungumza vile ambavyo wao wanavyojua. Natamani wakusikie neno moja kutoka kwako ambalo ni zuri na unaweza kuwaambia.
Kwanza tunawashukuru Watanzania kwa kuendelea kutuamini, kwa kuendelea kujiunga na chama cha ACT Wazalendo, kujitolea kwa hali na mali kuhakikisha kwamba chama cha ACT kinakuwa na kinaendelea kutimiza malengo yake mbalimbali. Tunawashukuru, tunawaomba Watanzania watupokee tena tunapokuja kunadi sera na ilani za chama cha ACT Wazalendo. Tunashukuru pia kwa mirejesho mbalimbali tunaoipata, mizuri na mibaya. Sisi ni chama ambacho tuko mstari wa mbele kujitathmini na kujiboresha kila siku. Lakini tunawaomba kwenye uchaguzi huu wa 2025 watuunge mkono ili tupate ushindi mkubwa katika ngazi zote za uchaguzi.
Mnatarajia kufanya ziara hivi karibuni? Maanake ziara ya No Reform inaendelea kusambaa kwenye mikoa. Tutarajia kwamba mnatarajia kufanya ziara hivi karibuni kusawazisha magepu yanayoendelea?
Tunatarajia kufanya ziara na tumetoka kumaliza ziara ya mwenyekiti wa chama kanda ya Ziwa. Viongozi wengine wote tutaingia pia kwenye ziara na mtatuona kwenye maeneo husika, kwenye kata mbalimbali tukielezea kinagaubaga kwa nini tunashiriki uchaguzi, lakini pia baadaye wakati wa kampeni tutapata fursa ya kunadi sera bora toka ACT Wazalendo.
Tulikuwa na Dorothy Semu ambaye ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, lakini mtia nia wa nafasi ya urais Tanzania kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini usisahau kutufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Nazungumzia Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia mpaka TikTok. Jina ni moja tu, Icon TV TZ. Shukrani sana. Tunakushukuru
sana. Nashukuru Icon TV. Asante.